Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ametoa pole kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam baada ya soko la Karume kuteketea kwa moto.
Nitoe pole kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, tulipata habari ya tatizo la moto kwenye soko letu pale. Unajua imerudisha nyuma kasi ya maendeleo. Kwa hiyo na mimi nichukue nafasi hii kutoa pole, na tunaamini kwamba serikali mtatimiza wajibu wenu kuhakikisha mnaangalia na kupata ukweli wa chanzo cha moto, kwa sababu ni mara ya tatu sasa inatokea, na kuona hatua zinachukuliwa kwamba jambo hili ikiwezekana huko mbele ya safari lisitokee tena. Lakini ndugu mkuu wa mkoa, nikupongeze wewe pia kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kuletwa mkoa wa Dar es Salaam. Kama ulivyosema, mimi na wewe vijana tumelelewa ndani ya chama hichi, na ndio maana mkoa umetulia sana. Hongera sana.
Mbali na hilo pia Waziri Nape amezungumzia mpango wa serikali kuhusu wasilisho la mfumo wa anwani za makazi kwa mamlaka ya tawala ya mkoa na serikali za mitaa Dar es Salaam.
Ndugu zangu, ndugu mkuu wa mkoa, serikali kupitia wizara ninayoisimamia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inatekeleza mfumo wa anwani za makazi nchini kama mlivyotangulia kusema. Utekelezaji huu unafanyika kwa kuzingatia misingi mitatu ifuatayo. Ya kwanza, nchi hii tuna sera ya posta ya mwaka 2003. Sera hii imelizungumzia jambo hili kwa kina. 2003 sera ya posta. Lakini la pili, sisi kama nchi ni sehemu ya dunia, sehemu ya bara la Afrika, lakini ni sehemu ya dunia. Afrika tuna umoja wa posta Afrika ambao sisi ni wanachama na tumesaini makubaliano ya kuhakikisha kwamba kama sehemu ya umoja huo tunaweka anwani za makazi kwenye maeneo ya watu wetu. Lakini pia kama sehemu ya dunia tuna umoja wa posta duniani ambao sisi tumesaini makubaliano ya kuhakikisha tunaweka anwani za makazi kwa watu wetu. Lakini kubwa kuliko yote, mwaka 2020 tumefanya uchaguzi hapa. Chama cha Mapinduzi kilikwenda na ilani ya uchaguzi, na kwenye ilani ile ibara ya 61 M tuliahidi katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, ikiwa kitaaminiwa, tutahakikisha wananchi wote wa nchi hii wanapata anwani za makazi. Mkoa wa Dar es Salaam ndio sura, kwa sababu hapa ndio penye watu wengi, penye shughuli nyingi. Mahitaji ya mfumo huu Dar es Salaam ni makubwa kuliko maeneo mengine. Ndugu mkuu wa mkoa, nikuombe, tunaamini unaweza, wewe na wenzako, sekretarieti ya mkoa, sekretarieti za wilaya na halmashauri zetu, kwenye mitaa yetu, na kama nilivyosema na wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa mko hapa, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Tumekubaliana maeneo mengine kwamba tupeane mrejesho kila baada ya wiki mbili kuona kasi inakwendaje, ili tupime tuone. Hatuna option ya kushindwa kwenye jambo hili. Hakuna option ya kuongeza muda kwenye jambo hili. Option tulionayo ni moja, jambo likamilike kufikia Mei tulikabidhi ili shughuli zingine ziendelee. Ndugu mkuu wa mkoa, namalizia kwa kuwaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine katika nchi yetu kushirikiana na serikali katika jambo hili muhimu. Taasisi mbalimbali, watu binafsi, maofisi ya umma na binafsi, tutoe ushirikiano wa kutosha kuhakikisha jambo hili Linafanikiwa. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, itakuwa aibu. Mara nyingi ukiingia kwenye mtandao unataka kuagiza jambo, sasa unaulizwa uko wapi, unabaki unaandika vitu ambavyo wakati mwingine vinapoteza hao wanaotaka kutoa huduma. Itasaidia sana jambo hili kwa serikali yetu kupanga mipango ya maendeleo. Hili jambo litatusaidia sana kwenye ulinzi na usalama wa maeneo yetu, lakini litasaidia sana katika utoaji wa huduma. Unahitaji huduma mahali fulani, then unafanya nyumbani kwako. Litaokoa muda na gharama mbalimbali ambazo tumekuwa tukiliingia. Kwa hiyo ni jambo la muhimu. Nikuombe mkuu wa mkoa na sekretarieti yako, ninatamani Dar es Salaam ndio uwe mkoa wa mfano kwa kuhakikisha jambo hili linatekelezeka ili tuache alama. Wote mliohusika na mtakaohusishwa kwenye semina na mafunzo mbalimbali, tutambue dhamana kubwa tuliopewa ya kuingia kwenye historia ya kulifanya jambo hili liwe. Dhamana hiyo ni kubwa. Mafunzo tutakayopewa, tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu, tuyatendee haki mafunzo haya, tuitendee haki dhamana hiyo tuliyopewa, ili tuhakikishe kwamba tunatekeleza jukumu hili la kizalendo na la msingi kwa nchi yetu. Niwahakikishieni, tumejipanga vizuri wizarani, hakuna kushindwa katika hili. Ninawaombeni kwa pamoja tushikamane, tuhakikishe tunalitekeleza jambo hili. Nawatakia kila la heri.
Naitwa Mika Ndaba.